Mkulima, kwa leo nimekuletea, nataka nikwambie kuhusu magugu ambayo kimsingi yamekuwa ni changamoto sana katika hizi shughuli za kilimo. Yanasumbua sana mashambani. Wakulima wanashindwa kujua ni njia zipi watumie kupambana na aina ya magugu iliyopo kwenye shamba lake. Na chanzo inatokea inakuwa ni kutokujua ni aina gani ya magugu yanapatikana kwenye shamba lake. Hapa sasa nimekuletea, nataka nikuonyeshe aina za magugu ambazo mkulima unatakiwa uzijue ili uweze kujua ni njia ipi nzuri au ni kemikali zipi au tuseme unaweza ukatumia njia ipi ya kibiolojia au cultural method kuweza kuzuia hayo magugu. Nimekuletea aina kadhaa za magugu hapa. Kwanza watu na classify magugu kwa kuangalia kwa njia tatu. Njia kuu tatu nimekuletea, ila zipo nyingi, ila kwa leo nimekuletea tatu. Njia ya kwanza tunasema tuna classify magugu kwa kuangalia life cycle, muda ambao magugu yanaishi. Njia ya pili tutakuja tuta classify magugu kwa kuangalia sema habitat au area of residence. Njia ya tatu tutakuja tuta classify magugu kwa kuangalia morphology, yani yana structure ipi, muonekano wake upoje, vitu kama hivyo. Sasa tuanze na aina ya kwanza ambapo tuna classify magugu kwa kuangalia life cycle, ni muda gani yanaishi shambani. Hapa cha kwanza tunaangalia aina moja ya magugu ni annual weeds. Nasema annual weeds, haya ni magugu ya msimu mmoja, yanakaa msimu mmoja na kufa, yani ndani ya mwaka mmoja na kufa. Mfano wa haya magugu ni magugu gani? Hapa tunasema kuna yale magugu yenye majani mapana, tunasema Amaranthus species. Mfano kuna pigweeds. Hapa utakuta kuna hizo pigweeds, utakuta na magugu mengine. Kwa mfano naweza kuonyeshea baadhi ya magugu kayaona. Haya magugu kiyaona haya yana majani mapana. Hizi zote tunasema ni Amaranthus species, yani ni jamii ya michicha. Na tunasema gugu ni chochote kinachoota kwenye shamba la mkulima ambacho hakupanda au ambacho hakihitajiki, hilo ni gugu. Kwa mfano kama unavyoona, hata mchicha ukiota shambani mkulima hakupanda tutasema ni gugu. Kama shamba lako ni la mahindi, mchicha ukaota tutasema ni gugu. Kama shamba lako lilikuwa ni la mchicha, alafu kwenye hilo shamba la mchicha kukawa muhindi, tutasema muhindi ni gugu. Naona? Kwa hiyo ni kile ambacho hakijapandwa na mkulima ni gugu. Hizi tunasema ni Amaranthus species, jamii ya michicha, magugu yenye majani mapana. Sasa haya magugu yenye majani mapana mkulima unaweza ukayazuieje? Hapa kuna namna ya kuweza kuyazuia haya magugu yenye majani mapana. Ukiachana kupalilia, mkulima unaweza ukatumia, tunasema unaweza ukatumia zile tunasema herbicide. Hizi kemikali za kuua magugu. Sasa ni aina gani ya kemikali mkulima nakushauri utumie kwenye haya magugu? Nakushauri utumie zile tunasema contact or non systemic herbicide. Ni nzuri kwa sababu gani? Hizi annual weeds zenyewe zinaishi kwa msimu mmoja. Unapotumia hiyo aina ya kemikali, kwa mfano una spray kwenye majani ya magugu. Haya magugu majani yake yatakuwa affected. Yakishakuwa affected, pengine hata shina likibaki, lile shina kwa muda uliobaki haliwezi kuota tena kutoa majani kuja kufika stage ya kuzalisha mbegu kiasi kwamba zinaweza zikafika kwenye msimu mwingine, kitu ambacho hakipo. Tayari kiangazi kitakwisha fika, yanaweza kuwa yameshakauka. Kwa hiyo ukitumia hizo nani systemic herbicide ambapo mfano wake ni paraquat, mkulima utakuwa unaijua vizuri kama unatumiaga hizi dawa, unaweza ukawa unaijua vizuri. Tuje aina ya pili ya magugu nimekuletea kwa leo ni tunasema ni biennial weeds. Haya ni magugu yanayoishi kwa miaka miwili, yani tunasema misimu miwili. Mfano wa magugu haya ni upi? Tunasema magugu haya hapa nimekuletea, unaweza ukaona mifano yake. Kuna hizi hapa. Hii tunasema ni goose grass au tunasema haya ni majani ambayo yapo kwa jamii ya ukoka, ila sio ukoka ule wa kutambaa. Haya hapa, haya yanaishi misimu miwili. Ina maana msimu wa kwanza au tunasema kwenye ndani ya ule mwaka wa kwanza ule yenyewe yanachofanya ni kudevelop mizizi inakuwa stable na majani yanakuwa stable. Kwenye ule mwaka wa pili yanakuja kumalizia sehemu ya mbegu kama unavyoona. Tuame mkulima, kabla sijahama nikwambie ni namna gani unaweza ukayateketeza haya majani. Haya mimi naweza kushauri mkulima utumie systemic herbicide au tunasema ni zile sumu au kemikali zinazoua mti mzima kuanzia jani mpaka mizizi inakufa, kwa sababu yanaishi miaka miwili. Ukitumia nani systemic herbicide haya, pengine unaweza ukaua majani ukaacha mizizi, msimu unaokuja ikaendelea mizizi tena kuzalisha mmea mwingine. Kwa na utumie nani systemic herbicide. Mfano wa hizo herbicide tunasema ni Roundup ambao wakulima wengi mnalijua kwa hilo jina, ila kiambata kikubwa ambacho kipo kwenye Roundup ni glyphosate. Ile glyphosate ndio inafanya kazi ya kuua mmea mzima. Kwa mfano ukaspray kwenye majani, hata kama shina halijaguswa na hiyo sumu, tunasema sumu hiyo huwa inafyonzwa, glyphosate inafyonzwa na majani. Kisha fyonzwa na majani, inakuwa translocated pamoja na chakula kwenda kwenye storage organ za gugu. Ikisha sambaa kwenye mizizi wapi, kwa nakuta inaua mti mzima kama hivyo. Aina nyingine nikuletee mkulima ni tunasema ni perennial weeds. Perennial weeds haya ni magugu gani? Perennial weeds haya ni magugu yanayoishi kuanzia, yani yenyewe ni zaidi ya miaka 2, yani miaka 3 minne yanaendelea huko. Hayo tunasema ni perennial weeds. Mfano wa magugu haya ni tunasema mfano ni kochi grass. Kochi grass na hisi nimekuletea. Hizi zinaitwa kochi grass. Kuna kochi grass hizi hapa pamoja na hii hapa tunasema sedges. Haya magugu yanaishi zaidi ya miaka 2, yani ni zaidi, ambapo hizi kochi grass kwa lugha ya kawaida mkulima nikwambia wanaita nyasi sugu au ukoka, ukoka unaotambaa ule. Alafu hizi hapa tunasema ni sedges, ambazo hizi huwa zina develop organ, ile storage organ, japokuwa sijaweza kuchimbia hiyo storage organ ungeiona vizuri. Sasa kwa hizi kesi ya perennial weeds, mkulima ni kushauri kama ukiziona kwenye shamba lako utumie nini? Na kushauri utumie systemic herbicide ambayo nimekuambia. Kwa mfano hiyo Roundup imecontain nini? Glyphosate. Kwa mfano ukiangalia huu ukoka wako huu hapa, kwa mfano ukapuliza glyphosate ukaspray kwenye majani, labda majani tu ndo yamekuwa contact na hiyo glyphosate, ni wazi kwamba hatutegemei kwamba huku mmea utasurvive. Kwa sababu gani? Hiyo glyphosate itakuwa translocated pamoja na chakula kuenea sehemu zote. Kama itaenea sehemu zote za mmea, basi ni wazi mmea wote unakufa, yaani kuanzia jani, stem mpaka mzizi. Kwa hata kama hii hapa huu ukoka ulikwisha tambaa kufika sentimita kadhaa mbele, lakini kutokana na hiyo translocation, hiyo sumu itaweza kusambaa kwenye stem nzima au tuseme mmea mzima au gugu zima na kupelekea kufa. Tuje tu classify magugu kwenye njia ya pili, ambayo njia ya pili tumesema tunaangalia habitat au area of residence au tunasema sehemu ambayo magugu yanaishi. Njia ya kwanza tunasema ni aquatic weeds. Aquatic weeds haya ni magugu gani? Aquatic weeds ni magugu ya majini. Yale tunasema magugu yanayoishi majini. Mfano hayo magugu tuna duck weeds, yale magugu ambayo mara nyingi huwa yanatumika kama chakula cha bata. Tuna azolla, kuna species moja ambao wakulima wamekuwa na wana introduce kwenye mabwawa, ikisha reproduce kizaliana pale, wanakuja wanatumia kama chakula kwa mifugo. Zote hizo ni magugu ya majini. Na haya magugu ya majini yana tabia moja, majani yake yanaweza kuprovide buoyancy kwa ajili ya kuelea kwenye surface ya maji. Unaona? Kwa hiyo yenyewe huwa yanatambaa kwenye surface ya maji na mizizi yake ipo well established kufyonza nutrient na madini ambayo yapo kwenye maji. Aina ya pili kwenye njia hii hapa tunasema ni terrestrial weeds. Terrestrial weeds haya ni magugu yanayoishi nchi kavu. Yote hayo unayoyaona niliyokuonyesha mkulima, na hapa nilipo kama kuna magugu tayari utaweza kuyaona yote haya yaliyoota haya. Haya ni terrestrial weeds, maana yanaota huku nchi kavu. Haya nahisi hayana utata sana. Tuhamie kwenye njia nyingine, classification of weeds according to morphology au muonekano wa magugu au yanaonekanaje. Njia ya kwanza tunakuja tuna classify magugu, tunaangalia, tunasema ni njia ya kwanza ni grasses. Grasses haya ni magugu ya aina gani? Grasses tunasema au kwa jina lingine wanaita monocot. Haya tunasema ni magugu yenye majani membamba, pia mbegu zake huwa zina ghala moja la kutunzia chakula. Kwa mfano hizi nyasi zote tunazoziona hizi nini hizi, ukiangalia majani yake ni membamba, tunaziclassify kwenye monocot. Zote hizi tuna classify kwenye monocot kwa sababu ya majani yake membamba, pia na parallel venation. Afu pia ukija ukiangalia haya majani mbegu zake hatuwezi kuziona hapa, ila tungeziona kwa mfano, maana ni ndogo sana tusingeweza kuziona, ila ukichukua microscope kama unaweza ukaona Utakuta zina ghala moja. Tuje broad leaves weeds. Hii ni aina ya pili. Haya tunasema magugu yenye majani mapana ndo kama haya hizi Amaranthus species nilizokwisha kwambia. Ukiangalia majani jani, angalia mfumo wa nevu kwenye jani linavyoonekana, linaonekana lina network venation, yani sio parallel, ni network. Sasa haya tunasema haya magugu mfano wake ndo kama hizi Amaranthus species nilivyokwisha kwambia. Tuje aina ya tatu. Aina ya tatu tunasema ni sedges. Sedges tunasema haya ni magugu ambayo yana triangular stem au stem yake ina triangular shape. Yaani tunasema stem yake au shina lake lina umbo la pembe tatu. Mfano mkulima, mfano wake ndo hizi hapa nilikwisha kwambia. Ukiliangalia vizuri hili, hii sio round hapa. Hii hapa ni triangular shape. Ina pande tatu, hii hapa ni pembe tatu. Sasa hii ndo tunaita sedges, ambazo hizi tumesema zina develop kitu kinachoitwa storage organ. Huku kuna storage organ ina kwepogo structure ile ambayo ina store chakula kuweza, na maana hata mkulima ungepalilia vipi bado hii storage organ ikibaki ardhini ni siku chache tu inaota tena. Ndio maana hili gugu linasumbua sana sasa mabustanini, sehemu ambazo zina unyevu wa kiasi, unyevu wa wastani kama hivi unavyoona hapa, ndo gugu ambalo linaonekana limetawala sana hili hapa. Hili hapa hatungepalilia bado ni kesho tu, yani yanaota kutokana na kwamba storage organ ambazo yameestablish huko chini. Na hizi hapa, haya magugu mkulima na kushauri tumie nini? Tumia systemic herbicide ambazo ni nini nimekwambia, Roundup, ile glyphosate. Ile glyphosate ile, maana ukipuliza hapa ni wazi ile sumu itakuwa translocated mpaka kwenye mizizi, ambako huku chini itakuta ile storage organ. Hata kule kwenye storage organ ile organ itakutwa na hiyo sumu. Kwa storage organ, mizizi, steam pamoja na majani, kila kitu kinaishia hapo. Kwa hiyo mkulima, ukiona jani hili kwa kupalilia huliwezi, ili jani kwa kupalilia huwezi ukamaliza hili gugu shambani kwako. Suluhisho ni kutumia hiyo tunasema systemic herbicide ambayo ni Roundup, ikiwa imecontain hicho kiambata nilichokuambia kinaitwa glyphosate. Asante.